Nitainunua eti maisha bila wewe mwenzako siwezi. Yeah. Moyo wangu si unaujua ulivyomwoga, na nitawezaje kumaliza chakula pindi umenipola mboga? Haiwezekani, haiwezekani kukukosa wewe, bora nitoke duniani. Haiwezekani, haiwezekani wakubebe wewe, nitabaki.
Halo.
Mapenzi yanaendesha dunia, sandawezaje kujishikilia eti kuishi bila wewe mwenzako siwezi.
Kwa hiyo sasa kuhusu hela vipi sasa? Saa ngapi? Mhm. Basi jamani, vipi?
Mapenzi yangu ndayapambania eti kama vita nitainunua eti maisha bila wewe mwenzako
Vipi?
Safi.
Mzima.
Mzima.
siwezi.
Ulikuwa unaongea na nani?
Unaongea na Kijumbe.
Mm? Kijumbe? Kwa hiyo hela yako bado hajakupa?
Bado hajanipa.
Alafu nilikuwa nimepanga kukupa taarifa ya sherehe kuwa lini, lakini nataka siku ikifika ndo nikueleze asubuhi.
Niambie bana, ile nijiandae navaa nguo gani?
Hapa kwenyewe umependeza.
Kweli?
Kweli?
Asante.
Uko vizuri.
Nashukuru.
Alafu umesikia sasa? Fanya mpango baadaye njoo basi.
Maisha ya vichochoroni hayo mpaka lini?
Wewe unatakaje?
Kono ujue.
Muda bado. Kwa nini uwe mvumilivu?
Haya sawa, baadaye nitakuja.
Nitaacha geti wazi pale, wewe sukuma tu ingia ndani.
Haya, haina shida.
Sawa. Haya, poa.
Usaliti unaharibu malengo, ushawishi unaharibu mipango. Huyu msela yule. Mapenzi yanaendesha dunia, sandawezaje kujishikilia eti
Asu. Hem, njoo hapa.
Kaka, mimi nawahi.
Unawahi unaenda wapi muda huu saa hizi? Najua tu unaenda kwa mpumbavu mwenzio Kanyenze. Na mara ngapi mimi nakuelekeza mahusiano baina yako na Kanyenze mimi sihitaji.
Kaka, nao unazidi kunifuatilia.
Nazidi kukufuatilia lakini tambua hili ni kuhusiana na maslahi yako wewe. Na ndio maana nakufuatilia.
Wewe ni binadamu gani? Ni damu gani? Usiokuwa yani usiojali hisia zangu. Na imani baba na mama wangekuwepo wenyewe ndio wangekubaliana na hili swala, lakini sio wewe. Unaweza kupiga kwanzia wazazi, unaweza kunipiga na mimi.
Hata kama baba na mama wangekuwepo, wasingefurahia wewe upumbavu unaofanya wewe. Tambua hata umri wako auruhusu wewe kuingia kwenye mahusiano. Lakini bado hivi baba na mama wangefurahia upumbavu unaofanya?
Utanichunga hadi lini? Mimi tayari nishakuwa na palipo tena ni mjamzito na mimba ya Kanyenze, na Kanyenze ndio mume wangu mtarajiwa.
Asu! Asu! Asu!
Asu, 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 asu. Mapenzi yanaendesha dunia, sandawezaje kujishikilia eti kuishi bila wewe mwenzako siwezi. Mapenzi yangu ndayapambania eti kama vita nitainunua eti maisha bila wewe mwenzako siwezi. Moyo wangu si unajua ulivyomwaga, na nitawezaje kumaliza chakula pindi umenipola mboga? Haiwezekani, haiwezekani kukosa wewe bora nitoke duniani. Haiwezekani, haiwezekani wakubebe wewe nitabaki na nani?
Wangu.
Unaharibu mipango. Huyu msela yule mbabe, hivyo wameamua kuishi. Huyu msela yule mbabe, yani ni
Mdogo wangu,
Ndio brother.
moyo wako si unaujua
najua kinachokuumiza, ila tambua wewe ni mtoto wa kiume.
chakula pindi umenipola mboga.
Naomba hicho kisu.
Kukukosa wewe bora nitoke dunia.
Brother, alianza mama,
Wakubebe wewe nitabaki na
akapata baba.
Subiri, subiri. Unafikiri kulia kwako kutaweza kusababisha hayo yote yakawa sawa? Nisikilize nikwambie. Sawa. Hamna kitu kizuri kama kupotezea mambo au kusamehe. Mimi nimefanyiwa ukatili mkubwa sana kwenye maisha yangu. Watu wote kijiji kizima mnalitambua hili, si ndio? Mimi nishawasamehe wote waliosababisha mauti ya wazazi wangu. Ni kwa sababu nimeamua kusamehe, kwa sababu najua nilichokuwa nimekifanya mwanzo kilikuwa sio kitu kizuri. Si unanielewa? Ni kwa sababu nilijitahidi kupambana na kulipiza kisasi kwa watu ambao walifanya mauaji ya wazazi wangu, lakini hakuna nilichoambulia zaidi. Nimepata hasara, pata matatizo zaidi mara mbili yake kwa sababu ya kutaka kulipiza. Nilileta roho ngumu kwa ajili ya kulipiza kisasi kwa ajili ya wazazi wangu, lakini na mimi pia nimejikuta katika kuambulia matatizo makubwa. Lakini ninachokiona kwa sasa, amani ya moyo wangu imerudi kwa sababu nimeshaamua kuwasamehe wale watu. Nilikuwa mtu mbaya, wewe mwenyewe unajua. Kwa sababu ya hasira za watu wachache nikaumiza watu wengi sana. Lakini ninachotaka nikwambie, kuanzia leo nataka nikufundishe au nikupe moyo wa msamaha. Sawa mdogo wangu? Tatizo limeshatokea, wazazi hauna, mimi sina wazazi. Wewe umebaki na mdogo wako. Ukitaka kuendelea kubishana na Kanyenze, utampoteza na hata wewe mdogo wako anayekupa faraja kwa wakati huu. Ili yule aendelee kuwa faraja kwako na wewe uendelee kuwa faraja kwake, lazima yeye aendelee kuwepo na inabidi umsamehe. Kwa ninavyosikia hapa kijijini, yule binti tayari ana mimba, si ndio? Sasa unavyozidi kukasirika, kulipiza visasi, mpigane kila siku, wewe unafikiri kwamba hiyo mimba ndio itafutika kwa sababu ya maneno yako? Kwa kinachotakiwa ungana na yule kijana, na wewe tayari familia yenu mnakuwa mko watatu. Sawa? Utasamehe, si ndio?
Mimi nimekuelewa brother, japokuwa ni ngumu, inauma.
Inauma ndio, lakini haina namna.
Mimi nimekuelewa brother, acha tu niende.
Sawa? Tunatakiwa kuwa watu wema mdogo wangu kwa sasa, sawa?
Mapenzi yanaendesha dunia, sandaweza kujishikilia eti kuishi bila wewe mwenzako siwezi. Mapenzi yangu ndayapambania eti kama vita nitainunua eti maisha bila wewe mwenzako siwezi. Yeah. Moyo wangu si unaujua ulivyomwaga.
Wewe. Unafanyaje? Mimi njoo.
Nani?
Njoo, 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 njoo. Ulikuwa unaangalia nini?
Wapi?
Dirishani ulikuwa unaangalia nini?
Nimetoka zangu huku nilikuwa napeleka visoda kule
Eh?
vya binzari nyembamba.
Unajua usiniletee uchizi hapa, unanielewa?
Hamna watu wenyewe.
Unaona? Kumbe zimwenga azimuni eh?
Nanunua bati.
Ama tatizo gani hapa?
Hamna. Wamejichukulia kombe.
Wewe nisikilize nikwambie. Nitakutoa roho sasa hivi hapa.
Tanzania wani.
Hiki kituko gani? Wale watu wamenichoka. Wanaamua kuletea mazombi hapa.
Si nilikwambia Melimela.
Haya, tembea. Nenda kwenu. Toka bwana wewe. Kwetu wamechoka. Sasa kuletea mizimu sasa hivi mchana. Dogo simuuza chipsi pale huyo. Ah, amekuja kuniektia eh. Huyo alikuwa anapiga chabo. Sasa kajifanya chizi si bubu. Nitadili naye. Shamjua.
Mapenzi yanaendesha dunia, sandawezaje kujishikilia eti kuishi bila wewe mwenzako siwezi. Sandawezaje kujishikilia eti kuishi bila wewe mwenzako siwezi.
Ta, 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 ta. Ah, bwana bila kupiga chabu hapa kwenye mazingira ya nyumbani kwako, hata siamini.
Huku bwana.
Sawa. Yaani, mara hiyo umeshalewa hata viatu mguu unabadilisha, unashindwa kuelewa ni mguu gani. Na ndo majambo nayetakaga kweli. Sintaloea hapa mwaka huu.
Ingiza sasa mguu.
Ehe, aweni. Ngoja nikusaidie kwanza. Haya. Bibie wewe nawe. Leo kazi. Haya, funga hizo kamba. Ndio wewe. Mashallah. Mungu akupe nini? Inaenda.
Mbona una haraka na wewe subiri bwana.
Nini tena? Sio kwa penzi hili unalonipa.
Ndio hivyo, yani ndio jinsi nilivyokuwa nakuangalia. Yaani hata sijaamini kabisa. Maana yani nimeenjoy kushinda hata vijana.
Shida ya vijana. Haya masoda mingi, bweila, eh?
Ndio sababu.
Kwa hiyo mnajiua, sio kwamba ni una furaha, unafurahi. Hapana. Si nzuri kwa afya. Lazima ujitunze.
Sawa. Mimi nimekuelewa. Thank you.
Haya.
Haya.
Ila usahau.
Sawa.
Mapenzi yanaendesha dunia, sandawezaje kujishikilia eti kuishi bila wewe mwenzako siwezi. Mapenzi yangu ndayapambania eti kama vita nitainunua eti maisha bila wewe mwenzako siwezi. Moyo wangu si unaujua ulivyomwoga, na nitawezaje kumaliza chakula pindi umenipola mboga? Haiwezekani, haiwezekani kukukosa wewe, bora nitoke duniani. Haiwezekani, haiwezekani wakubebe wewe nitabaki.